Labda tu kila siku unapokuja kunihoji ninakwambia kabisa mimi ni Team Kiba. Sawa? Na ukiniambia mwanamuziki mwenye busara, mwenye hekima, ALIKIBA,
King Kiba.
King Kiba. Ushamwona na skendo? Ushamwona na kiki kiki? Ushamwona mkwambia mimi na nyumba 4 na magari 5 na wafanyakazi sijui 7 sijui nini? Ile sio kazi yake, ile kazi ya mafansi. Wewe kazi yako ni kufanya kazi. Basi sisi ndio tuachie huko.
Sasa HARMONIZE hana nyumba nje ya nchi, nyumba nje ya nchi huko.
Na nyumba.
Na wanasema Diamond kaenda South kafikizia kwa nyumba yake, HARMONIZE kaenda Nigeria kafikizia kwa Skales. Umeona maneno haya?
Nyumba ipi?
Si nyumba ya South. Diamond kafikizia kwa nyumba yake.
South. Ana nyumba South. Ana nyumba wapi?
South. Yaani huko South kwa muda wote ambao Diamond amekaa nyumbani kwake kwa nyumba yake ambayo inasemekana amenunua mwaka 2016. Lakini HARMONIZE kafikizia kwa msanii mwenzie.
Narudia tena. Mazwazwa. Mazwazwa.
Kina nani sasa mazao?
Mazwazwa maana yake ni mtu fulani mjinga atakubali kuongopewa kipuuzi puuzi.
Vipi sasa?
Maana yake. Narudia tena. Upande wa pili wanaishi kwa maneno ya uongo. Umesoma? Ile nyumba sana sana kwake South Africa. Kulikuwa na haja gani juzi kuposta na nyumba South Africa?
Kwa hiyo tuko mbele nyumba sio yake, hata hiyo ya South Africa.
Nyumba si umesema amenunua na 2016? Si ndio? Amenunua 2016. Kwa nini leo hii anakuja tena kutuambia na nyumba South Africa? Nyumba gani tena? Hiyo hiyo nyingine? Au kwa sababu ya ngoma? Okay. Sikiliza. Kwani kuna muda sio na nyumba? Yaani kwa mtu kama alivyokuwa Diamond. Kwa nini sio na nyumba? Mimi mwenyewe na nyumba. Na nyumba. Chumba 2, ukumbi. Iko sawa. Alafu mbaya zaidi, niko town huko.
Town.
Na bang. Nimeiacha. Unakujua Lindi, mkoa wa Lindi, kabla hujafika Mtwara kwa HARMONIZE, Lindi wa Ilesi. Ukiuliza mzee mteremko, mbaya zaidi babangu maarufu sana kule. Unaambia mzee mteremko yuko hapa. Hata mimi nikae leo hii na vijana wangu hapo kazi, kwa sababu mimi manager naanza kuambia mimi na nyumba wewe. Mimi na management office, mimi na nyumba wewe. Huu ni nyumba. Nyumba hata kaburi ni nyumba mzee. Sawa? Hiyo ni siri zako wewe na Mungu wako alokupa. Wewe huwezi kutuambia una nyumba. Nani anasema una nyumba? Haya, okay, anatuambia ana nyumba South Africa leo hii. Wakati tunajua hiyo nyumba South Africa, ameshatuambia kwamba ana nyumba South Africa toka 2016. Attitude hii mtu wa Dar es Salaam ameenda South Africa, anaenda kutupromote tena kwamba ana nyumba South Africa. Anatuambia ana malengo. Lengo gani uliokuwa nalo wewe ukilifanya miaka 60 mtu atashindwa kufanya? Unaona jamaa walivyoongo? Mondi katuambia ana lengo. Ndio maana amepanga. Ana lengo. Ndio maana Wasafi kapanga. Lakini lengo lake likitimia miaka 60 mbele, hamna mtu yoyote hapa Tanzania hapa ambaye anaweza akafika hiyo lengo lake. Yeye nani? Wewe Mungu. Kwanza kitu gani unachokifanya wewe katika nchi hii watu wasifanye? Una rekodi gani ulizoziweka kwenye nchi hii? Una rekodi gani ulizoziweka Afrika Mashariki hii? Una rekodi gani ambazo umeziweka Afrika Magharibi hii ambavyo watu miaka 60 wasivunje hilo lengo lako? Nyumba hiyo, jeti, Wasafi au nyumba 126, vyote ni uongo. Tusidanganyane bwana.
Kwa Diamond hana hivyo vitu.
Muongo. Sikiliza. Nisikize kwa makini kutoa mfano. Mimi ni management hapa. Sawa? Hapa nina vijana zaidi ya 30 nyuma. Hizi kampuni ziko 2 au 3. Moja hii VIP, Big Blaza na Leo Executive Barber Shop iko Kishwani. Kampuni moja. Mimi ndio nikae hapa kwa sababu ni management wa muda mwingi miaka 8 na bosi wangu, ndio niseme hii kampuni moja hii ya kwangu. Au sio? Mimi nitabaki kuwa manager. Na siwezi kuwaongopea vijana wangu kwamba eti mimi namiliki kampuni moja au namiliki milioni 8 au 10. Mimi ninafanya kazi, asilimia kadhaa anachukua bosi, asilimia kadhaa vijana, asilimia kadhaa mimi. Kwa hiyo mimi nipo kama balozi tu hapa. Kuna watu nyuma mjomba.
Ndio mjini tunavyoishi. Au hujui? Wewe nyuma yako si una watu?
Kwa hiyo nakwambia vyote anavyozungumzia Diamond sio vyake, kuna watu wengi.
Wewe nyuma yako si una watu?
Kwa hiyo Diamond nyuma yake kuna watu ambao ndio wanasimamia michongo yote ambayo anaizungumzia sasa.
Hujui? Hatuhitaji kuzungumzia mambo mengi. Ila kila binadamu anapopiga hatua, nyuma kuna watu. Upo? Hadi wewe unapopiga hatua, nyuma kuna watu. Ndio akina sisi ambao wanakuja kutuhoji, huwezi jua tunakufikisha wapi. Sawa? Kuna wengine mabosi zako, kuna wengine mameneja wako, kuna wengine wahasibu wako, kuna wengine wazee wa kutoa kazi. Yaani hivyo yani mpaka ulipofikia wewe nyuma kuna cheni. Lakini wewe watu ndio wanaokufahamu kama topu. Mimi mwenyewe najua hii redio kwako wewe, TV kwako wewe, kwa sababu si unakuja kwenye hoja hapa. Lakini kwa sababu wewe unajua nyuma, hasa wewe uanze kutangaza haina maana. Unajua nikwambie kitu? Mungu akishakupa kashakupa. Sawa? Na akishatoa ametoa. Na Mungu akikupa amekupa, akitoa maana yake amekuua au amekutoa roho yake. Mungu hawezi kukupa akakunyang'anya. Wewe mwenyewe baada ya kupewa, sawa bana, ndio umeshindwa kujiendesha na hivyo vitu vyako ulivyopewa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana sababu ya kukupa na akakunyang'anya. Hapana. Anakupa alafu anakuangalia. Kwa hiyo watu waliokuzunguka ndio watakunyang'anya. Sasa unaniambiaje una nyumba 126 Dar es Salaam ziko wapi? Una nyumba Dar es Salaam 126. Ungeenda kupanga? Katika hizo nyumba 126, kwa nini hizo nyumba hata tufanye nyumba 10 uuze? Ndio ukanunue lile jengo la Mbezi Beach basi uliopanga. Si una nyumba 126? Uza nyumba 10 tu. Tena kila nyumba uza 100 100 tu. 100 100 100 100 100 100. Anasema nyumba za zamani. Au sio? Ana magorofa anasema. Basi auze gorofa zake hizo. Hiyo gorofa auze moja, afu zingine hizo auze 10.
Ananunua.
Sangenua pale. Lakini kwa nini mpaka dada anakaa kwenye media anaanza kuongea vitu vya ajabu? Alafu ni msanii mkubwa, anamshusha kiblandi. Si ndio? Dalali anakaa anaongea vitu. Nyumba atakiwa box 1.5 inauzwa. Yaani Mondi ipo kwenye nyumba, alafu dalali anasema nyumba inauzwa. What means? Inakuja klini kweli? Eh? Yaani alafu dalali. Maana yake ametumwa na mzee. Ndio dalali ni maarufu yule. Wana ofisi yao, hawezi kurupuka tu. Au ndo kiki alimwambia kaa useme nyumba hii inauzwa ili aonekane azungumziwe. Labda, lakini kama alifanya hivyo ni hana akili sasa. Mimi najua umeshusha brand yako. Sawa? Dalali anakuambia nyumba na box 1.5 toa. Wewe unatuambia unalipa kwa mwezi kiasi kadhaa, kwa wiki kiasi kadhaa, kwa siku kiasi kadhaa, kwa masaa kiasi kadhaa. Unapanga babu? Eh? Una nyumba South Africa, utapanga hapa? Wewe unajua unajidharau. Ameenda South Africa juzi. Si ndio? Miaka yote South Africa hajaenda. Hiyo nyumba alipangisha? Alipangisha? Kuna wapangaji ndani? Eh? Si ana nyumba South Africa? Toka 16. Alipotoka Zari nyumba na Kanani.
Wewe kwa iko wenyewe.
Zari ametoka kwenye ile nyumba kelele. Si ndio? Nani alikuwa anakaa mle ndani? Tufanye Zari ametoka. Si tunajua Zari yupo ndani na watoto. Tulikuwa tunawaona wampitia huko wametokea huko. Wewe ulishaona media yote nyumba Diamond kuna wapangaji wapo? Nina nyumba South Africa. Wakabulu wapo, wazungu wapo. Kwa nini singepangisha? Mbona zikapangisha hapa mjini? Ana nyumba 126 Dar es Salaam. Mbona kapangisha? South Africa ana nyumba ya kifahari ya gorofa, si ndio? Na wanaume wote wako South Africa unajua. Wanaojiweza, wazungu, wageni tofauti tofauti. Na hata ukiangalia Kiafrika nchi ambayo imeendelea kidogo South Africa. Si ndio? Sasa ile nyumba kwa nini hajapangisha kama ya kwake? Wale wajomba wanavyopenda sifa, ulishaona leseni ya nyumba? Au pozo ya nyumba? Au kadi ya nyumba? Ushaona?
Kwa hiyo useme kule hana nyumba.
Umeshaona mjomba ana pozo? Mimi na nyumba. Na hati ya kiwanja, na hati ya nyumba, na pozo ya kiwanja na pozo ya nyumba. Wale ninavyojua wazee wa swaga, wazee wa sifa, washakupostia hadi hati. Washakupostia hadi pozo.
Kwa hiyo nyimbo Diamond sio yake.
Eh?
Sio yake.
Ukisha kuwa mfanyabiashara unakuwa na wafanyabiashara wenzako. Au sio? Diamond akaenda South Africa afikie hotelini. Anafikia wapi? Kwenye kale kajumba. Kale kajumba mwenyewe tunamjua au wahusika tunawafahamu. Sawa?
Kumweka chini ya kapeti. Tuendelee bwana mzee.
Bwana, tumeongea vitu vingi sana, lakini tuje hapa ofisini kwako, labda hujai kufikiria siku moja kumwalika HARMONIZE kuja kufanya kile
Sio kumwalika HARMONIZE. HARMONIZE wakati kwa Wasafi alikuwa na ndoto nyingi. Na ndoto zake baadhi zinaanza kukaribia. Kufanya collab na wasanii tofauti. Sawa? Kuwa na marafiki wasanii tofauti tofauti Afrika, kuwa na marafiki na wasanii tofauti tofauti nje ya nchi, nje ya nchi ya Afrika. Au sio? Kuna marafiki tofauti tofauti wa Nigeria, Ghana, ana marafiki wengi ukiangalia Kenya, Burundi, Rwanda, au sio bana? Yaani sehemu tofauti tofauti. Jamaa akifika unyamwezi mwingi. Kwa sababu gani? Unajua kuna maisha bro, hamna kitu kinachomfanya mtu asurvive kama nidhamu na busara. Yaani ukiwa na nidhamu ya kazi yako tu, ukiwa na heshima na kazi yako tu, ukiwa na mheshimu kila mtu, unatoboa.
tobo hili hapa?
Sasa unaona dogo? Sio dogo, kaanza mziki lini kwa Wasafi na katoka Wasafi lini, yule panapepea. Hivi nani angeweza kutoa mkwanja mrefu kama yule ndugu yangu? Sawa, tufanye za kwake, kakopa, kafanya hivi, kafanya hivi, sikatoa yeye.
Wewe unadhani kwa nini Mavoko alishindwa kufanya hivi kama anavyofanya HARMONIZE?
Narudi pale pale. Wa Makonde wanadingano, wana akili za kuzaliwa.
Kwa hiyo mdigano Mavoko vipi hana?
Sasa Mavoko sio dingano ana. Kabla Mavoko hajaenda Wasafi, alishashauriwa usiende huko na kuuawa. Kumbuka Mavoko kipindi kile alikuwa anamtingisha huyu mwamba. Huyu mwamba alimchukua Mavoko kwa sababu tu uwezo wake kufikiri ulishaisha. Akaona udogo bana nisumbua sana, akamfunga pingu, akaanza kumwimbia nyimbo na kumbadilishia idea. Alivyotosheka akamfukuza. Umeelewa? Akamnyonya nyonya, akawapa hapa idea, akatoa toa nyimbo, akatunga tunga nyimbo kibao, wakampeperusha. Sasa wewe sio ungwana, afu niambie eti mimi nasaidia, nasaidia, unamsaidia nani? Huwezi kusaidia babu. Kama unasaidia basi mpe nyimbo zake ulizokaa nazo mpaka leo. Wewe unasaidia? Mpe Rich Mavoko basi ngoma zake akapiga nazo show. Umesoma? Mpe hata miliki zake basi Ati Mazoko. Nani Rich Mavoko. Sawa bana. Akapiga show sehemu tofauti tofauti. Kwa sababu zile nyimbo akipiga show sehemu tofauti tofauti heshima atapata na ngoma zake za zamani. Umesoma? Sasa kwa nini wao ngoma wamechukua zote? Eti ana gharamia sijui ni. Unagharamia vipi? Wewe umesema kumchukua mtu unamsaidia. Wewe umeona timu Kiba? Wale watoto walivyotoka. Kiba aliwadai? Aliongea nao chochote? Kuna mikataba, kusema mikataba wewe hujui wala mimi sijui. Sawa? Ila Kiba kaona hebu nitumie busara. Mimi ni mwanamuziki mkubwa sio msanii. Kawacha watoto kabla. Kabariki kabisa. Hakutaka 100 wala 500, hakuonesha mikataba wala karatasi wala peni, mpaka kwenye media ALIKIBA kwenye akaunti yake ya Instagram ukienda hamna anachokizungumza. Kama kuwa nao vile, mwanaume ndo anataka uwe vile. Yeah. Yeah.
Bwana ndugu yangu, tumepiga story nyingi sana.
Sana kikubwa ninachokiomba mimi, upande wa pili. Upande wa pili. Upande wa pili narudia tena. Kaeni chini mjiulize mmekosea wapi.
Ambao ndio upi sasa huo?
Upande wa W. Mimi najua W tu. Huko mbele sijui namalizia vipi. Wakae chini wajiulize wamekosea wapi. Wakae chini wajiulize HARMONIZE ni nani? HARMONIZE ni binadamu kama wao. Anachokiandika kwenye karatasi kama wanachokiandika wao. Wanachokiona wao kukiimba pale studio kama wao. Wanachokifanya wao kama binadamu, HARMONIZE lazima afanye kama wao kama binadamu. Haigi. Umesoma? Ila kitu kimoja tu ningemshauri brother yangu Diamond. Apunguze machawa. Unajua Diamond hawa watu wote ndio wanamharibia brand. Diamond hawa watu ndio wanamharibia muziki. Diamond hawa watu waliomzunguka ndio wanamharibia jina lake. Mondi tunayemjua sisi sio Mondi huyu wa leo. Sawa? Mondi hana washauri. Na hawa wote waliokuwepo Wasafi, si ndio? Wanatembelea nyota ya Diamond. Mfano mzuri, Diamond sio kwa South Africa. Diamond kwa South Africa.
South.
Huyo LAVALAVA na kiburi chake chote cha kipindi cha katikati hapa na huyo Baba Levo unawasikia?
Wamezimika.
Unawasikia? Hoja kwa sababu gani? Mimi nampenda MBOSSO kwa sababu gani? Tena ningeomba naye MBOSSO vile vile asijazwe jazo upuuzi baadaye. Kwa sababu bado anaonekana kama anafujwa fujwa, wanamtafuna tafuna kwanza. Umesoma? Diamond angekuwepo hapa, LAVALAVA angeendelea kufanya nani? RAYVANNY angeendelea kufanya vituko vyake. Baba Levo angeendelea kuongea upuuzi wake.
Lakini wameona jembe halipo. RAYVANNY alisema Konde Boy akitoa ngoma yote, na ataachia ngoma, si ndio? Aachie. Aachie ngoma yake. Atasikiliza yeye na jamaa zake.
Achia. Lakini ameachia nyimbo ya Mama Samia
Imepita wapi? Sasa kama mimi ambaye naangalia media na nafuatilia mitandao, wewe mwenyewe hapo umeshasikia? Ushasikia wewe? Huwezi kuisikia ngoma ya mtu yoyote kwa sasa hivi. Kama msanii una akili huwezi kutoa ngoma sasa hivi. Na hata Diamond mwenyewe kwa na yeye mambo sio mengi akapepea zake. Sawa?
kwa sababu ya Atutide.
Yes, na kama kweli yeye Diamond amekomaa akili, huko kwa aliko atoe ngoma. Kama alivyosema Chibaba, atoe ngoma atoe saa 2:30 usiku. Tena mshirikisha hata Chris Brown alete hapa. Hawezi kufunika huu msiba. Kwa hiyo hata huyu la RAYVANNY, Samia sijui amna ZUCHU naye katoa ngoma hapa katikati hapa. Sijui ZUCHU na nani sijui. Hamna kitu. Ila mimi naamini yule Mondi angekuwepo hapa pap, kuna vitu vingefanyika. Kwa hiyo jamaa wale ujanja ujanja sana. Sasa mjanja mjanja si hayupo, mimi ningeambia mjanja mwenzake mjini hapa. Unajua mjanja akae mbele ya mjanja. Lazima utafute sehemu ambayo kuna mafala ndo ukaishi. Sawa? Kwa hiyo HARMONIZE, Konde Boy aka Tembo, huu ni muda wake.
Muda wake.
Mwijaku watu wanasema anaongea sana, lakini elimu ya Mwijaku ni tofauti kabisa na elimu za watu wote wanajifanya wanaongea sana. Mwijaku anamaanisha anaongea fact, kitu ambacho kipo. Sawa? Ukimwona Mwijaku anaongea, anaongea kitu ambacho anaona kabisa, mbona hapa moja ongeza moja mbili, alafu kuna mtu ajifanya tatu. Ndio anatoa kwenye tatu anaenda kwenye mbili. Sasa kutoa kwenye tatu kuleta kwenye mbili lazima uonekane mbaya, kwa sababu kuna mtu kashika tatu na kashapigwa tiki. Kumbe kuna kipofu kaona jambo kwamba haoni mbili bwana hapa shida. Kwa hiyo Mwijaku anachokizungumza yuko makini, yuko perfect kabisa. Sawa? Hapendi maharamia waje kumharibia mtoto anayetafuta maisha yake. Alafu na siku zote mtoto anavyo focus, maneno yanakuwa mengi sana. Sasa HARMONIZE kwa hatua aliyofikia. Sawa? Sio sijui kwa huwezi kumshindanisha na wale watoto wa Wasafi. Sawa? Labda washindane kwenye kutupia tupia vitu vya ajabu ajabu mitandaoni, sawa. Lakini kwa kuandika Wasafi hamna. Kwa kuandika na zile nyimbo zote HARMONIZE ambazo amwandikia zimeisha. Ndio maana unakuta sasa hivi shusha amemnani, au sio bwana? Yaani hamna kitu. Wewe utasikiza ngoma kama ile? Ha? Yaani mimi nimekaa na familia yangu kweli. Eh? Sebuleni. Nimevaa taulo na sebuleni niko na mtoto wangu nini, alafu niandike shusha, alafu niweke shusha.
Kaandika Baba Levo ile.
Eh? Yule sio Baba Levo, wale wametumika tu. Umeelewa? Yule mhusika mkuu anajulikana ni fulani. Hadi RAYVANNY anayefanya yote hayo anatumwa tu. Kwa sababu yeye kashindwa. Kashindwa kujitutumua. Kajitutumua wewe kashindwa. Kila akijitutumua Makonda anapiga msumari. Kila akijitutumua Makonda anapiga msumari. Kila akiongea msumari, msumari. Au sio bwana? Nyinyi mna post picha huku, sisi tuko kwa Siro Butiama kwa tunazika. Au sio? Tunaongea mobeo hapa kidogo, hapa sio tunabadilishana mawazo, nchi inaendaje, maisha yanaendaje. Au sio? Nyinyi mnagombana huko, siko Nigeria huko. Tupo kwenye mapati pati fulani amazing, alafu ngoma inafumua huko. Au sio bana? Nyinyi mmekimbilia huko, sisi tuko. Yaani tunachokifanya sisi Konde Gang au anachokifanya HARMONIZE kama hana matatizo nyuma yake. Kwa sababu gani? Nakwambia tena, kuna jopo la wanasheria ambao linafanya kazi. Ukiwa na wanasheria hutakiwi kulopoka wala kuonekana sehemu yoyote. Na naona ambao dogo na dharau, dogo analinga, dogo anafanya hivi. Alinge nini? Ana dharau gani? Wakati nyuma kuna watu wanafanya kazi. Yeye kazi yake ni kukaa usiku penye na karatasi kuandika andika hivi. Asubuhi kazi. Kuna watu nyuma wanafuatilia kazi imepata viewers ngapi, YouTube kuna nini, huko kuna nini, huko watu wamechokonoa, hawajachokonoa. HARMONIZE wala imuhusu hiyo. Kuna jopo la watu kwenye shughuli hizo kwa sababu amepanga kila mtu na kazi yake. Sasa ameona kule, sasa amejifundisha kutokana na makosa. Ndio maana wale wajomba wale wanapitia tundu la sindano kwa sababu kila wao watachokifanya mtoto anakijua. Idea zao zote wanazowaza dogo janja anaelewa. Au sio bwana? Wa atutide. Leo siku ya 8 leo au ya 9. Viewers milioni ngapi?
7.
Siku 10 bado. Tumetoka kwa jana Ijumaa iliyopita hapa. Au sio?
Siku 7 viewers milioni.
Sawa.
Yani hapo wachokonoe wasichokonoe, ila siamini kama YouTube kuna mtu anaweza akachokonoa. YouTube kuna wahusika, wakiona kuna kitu kimeleta tension, wanachokifanya wao kwanza kuistop kwanza nyimbo na kuikagua ile nyimbo, je, ina mandhari sahihi kweli ya kupata hivi vitu vinavyokiki kwenye hii YouTube? Wakishajiridhisha kwanza nyimbo, video na kila kitu, wanaachia, na wakiachia viewers zinasoma kuanzia pale pale, inaenda pale pale. Hamna bwana mzee atakayeweza kuchokonoa chokonoa YouTube. Hamna. Na uwezi kumlipa pesa wewe bilionea wa YouTube. Eti kisa tu HARMONIZE stand. Wewe nani? Yaani akose hela kwa sababu hela zako. Umeelewa? Kwa hiyo atachokonoa sana. Lakini uchokonoaji huu umeisha. Kwa sababu kama nyimbo na wiki moja viewers milioni 7, wewe mwandishi tuongee ukweli. Au sio? Lazima tuzungumze ukweli. HARMONIZE kwa alichokifanya kwenye hii ngoma ni kitu kikubwa sana. Sana. Mno. Na hata yule mjomba yule akufikiria kama angeweza, akufikiria kama kingetoka kitu kikali kama hicho. Na mimi namuomba akae huko huko.
Nigeria, South.
Sana nyumba. Namuomba kama amesema mwezi mmoja haongeze miezi miwili. Maana ndani ya mwezi mmoja bado ATUTIDE itakuwa ishikike, yani bado kabisa.
Chuma bado
Tunaweza tukasema tunafunga huu mwaka bado vurugu zinaendelea. Sio, umeelewa? Ufaransa watu wanashebua huko ATUTIDE. Italy watu wanashebua ATUTIDE. Uturuki, Marekani kuna mwanajeshi mmoja hivi nilimuona kwenye kambi moja ya Marekani hivi, au sio bana? Ya yeye yani Kinyamwezi yani anacheza ATUTIDE.
anacheza tu.
Alafu inaonekana mjomba yule kama ni Marekani lakini kama TZ huku anakufahamu fahamu fulani hivi.
Au ni wapo wabongo mbona wanajeshi?
Yule sio mbongo, yule Mnyamwezi yule. Mbongo tungesema kiki, yule ni Mnyamwezi. Au sio bana? Kalopoka lopoka pale fresh ile niko na yes, ngoma inapepea. Ila hao hao upande wa pili kuna baadhi ya vituo nchi ya nchi. Sipige ngoma.
Ha?
Sipige ngoma. Wewe nani babu? Yaani wewe nani upige simu eti ngoma isipigwe?
Sasa ni nani huyu ambaye anapiga gasi?
Ujui? Au hujui wanataka kubaki wao tu? Hujui wao watu ya kina nani ambao wanataka kubaki wao tu? Wao wameshindwa, mwisho wa siku na watu machawa sasa. Machawa mwatuma, mwisho wa siku machawa wameishia jela. Basi hata wamepigwa faini na nyimbo imefungiwa na akaambiwa, akawaambia wenzake shh, kimya. Umesoma? Ile yote ile waliwatuma wale wajomba. Wao sio wanaogopa kujitokeza, ndio wanamtuma yule jamaa. Yule jamaa naye sasa hivi kimya. Juzi kati namuona anakaa kwenye media hapa. Eti ya anaanza kuzungumzia masuala mambo ya magereza. Wewe mambo ya magereza wewe anakuhusu. Wewe unama kwenye muziki huko ushakimbia, si ndio? Mambo ya magereza yanakuhusu nini wewe? Wewe mwanajeshi? Wewe mfungwa? Wewe askari magereza? Anataka kujifanya vijua vifungu vya magereza. Yaani vifungu vya muziki vimeshamshindwa. Umesoma?
Baba Levo.
Baba Levo yeye anamuhaho kwa baada ya kupigwa faini ile na baada ya kufungiwa ile ngoma yake upuuzi upuuzi ile akaja atatendi na akaambiwa shh. Kale mtoto. Hao ni kutuma watakulostisha wenzako wanajiweza hawa.
Baba Levo.
Na gari na hali iko wapi? Hiyo hali sasa hivi iko wapi?
Sasa kauza kabeti.
Kauza nani? Kabeti. Wewe una haya tufanye babako ndo amekupa gari ya kutembelea, wewe unaenda kubeti, wewe una akili timamu?
Imeliwa kwenye beti.
Tuliane maswali hapa. Yaani mimi hapa kwa mfano mimi hapa. Mimi si manager hapa wa VIP. Kwa mfano bosi wangu mimi si niko naye kama miaka 7 8 mpaka sasa hivi. Baba Shop mjomba, niko naye huyu mzee huu mwaka wa 8 na survive. Ndio hiyo Makonde tunajielewa. Mimi nafunga Ramadhani, mimi ni Muislamu. Toka nianze naye kufanya naye kazi, sijawahi kumsumbua hata mia yake. Na hii interview naipiga hapa kama nasikiaje kunifukuza kazi kesho. Ndio hiyo Makonde wanatumia dinga akili za kuzaliwa, kujua mwenyewe anahitaji nini na changu kidogo nikipate wapi.
Dingano.
Toka na 15 na 2015
Dingano hiyo.
dingano inafanya kazi. Na uchawi wa bosi ni hesabu. Sijawahi kumsumbua hesabu hata siku moja. Ndio ujue kabisa watu wa kusini tunatumia akili nyingi kuliko skendo. Tuna nidhamu na busara. Bora kidogo kiwe changu, kikubwa kiwe ndiko mwenyewe. Huwezi jua kesho na kesho kutwa na kwa tunazungumzia hapa. Ataninunulia gari, labda ataninunulia ST. Bana Shigete funguo hapa ST. Ya kwako kwa kutembelea. Asante bosi wangu, nashukuru kwa mchango wangu nauona na nashukuru kwa mchango wako. Alafu baada ya wiki moja mbele gari niuze. Mimi nitakuwa mzima. Sawa, kanipa mimi. Nina haki ya kufanya chochote kile. Ndio niuze. Si bwana nikatae tu. Nimwambie naomba milioni 5 au milioni 4.
Nikamalizie nini huko nani huko nani, au sio? Kwa nini niuze gari yake? Yule hakupewa gari. Sawa? Hakupewa gari.
Kwa ile hali alikuwa anaendesha endesha ilikuwa anafanya
Nimekuambia hivi, wanapenda wale jamaa kuishi kwa uongo uongo kwa sababu zao za msingi. Umesoma? Ile gari wameenda kuichukua sehemu, wamempa yule mwamba, wameita waandishi wa habari, wameongea nao, wameifanya gari ya kwake. Mbona kuonesha leseni? Nini ile kadi ya gari?
kwa hiyo amerudisha kwa
Baba Levo alionyesha kadi ya gari, mbona alikuwa anafungua? Dick Sound ameniita niweke mziki, niweke mziki mnene. Sijui anafungua milango, sofa, limu na kila kitu. Kadi iko kwenye dashboard, itoe basi ufanye hivi. Tujue pale Baba Levo. Au kama kuna jina ambalo anajiita jina lake mwenyewe ambao unamfahamu wazee wake angeandika. Na sio wazee wake, sisi tunajua Baba Levo. Ndio angeandika pale Baba Levo. Kuna kadi ya gari? MBOSSO alipewa gari pale ile Prado. Kuna kadi ya gari? Juma Lokole juzi kati hapa amefanya sijui party sijui nini pale. Diamond anasema gari ya chini ikufai, inakufaa gari ya juu. Kadi utuonesha pale?
kwa makadi hawatoi.
Tunajua gaba hayo magari wanayatoa wapi? Kibiashara zao na tamaa zao na kwa tudanganya sisi mafansi waishi wao vizuri. Sasa hivi tunajielewa sisi. Sisi sio wapumbavu. Hamna jeti, hamna nyumba 126, hamna nyumba South Africa, hamna nyumba sijui Mbezi Beach, hamna nyumba sehemu yoyote. Wewe utabaki kuwa msanii kama wasanii wenzako, utapata mafanikio kama wasanii wenzako wanavyopata, na kama utawapita mafanikio basi sio wao ambao sisi wanataka kutudanganya Watanzania una jeti. Jeti B60. Bilioni 60, bilioni 60 jeti. Hujaweka mafuta. Yaani hiyo B60 ninayoongea mimi mwenye upeo wangu wa kufunguka kiakili kwenye hivyo vitu vya ndege ndege mdogo. Nitampigia mwanangu anayefanya kazi pale uwanja wa ndege pale. Nitampigia mwanangu mmoja anaitwa Bost. Nitamwambia mwanangu, hebu nipe kwanza hesabu za jeti na kuwaje. B60 mimi ninavyofahamu. Sasa sijui wao wataniambia B ngapi. Sawa? Hapo hujatia mafuta. Sawa? Haijaenda service. Hujatoka nayo kutoka huko ulikoenda kutudanganya na majumba, na hapo mtudanganya kuna majumba kuja nayo hapa. Sawa? P Square na muziki wao wote waliopiga walinunua ndege? Walinunua helicopter. Au sio? Kwamba akiitwa Nigeria aende, akiitwa Kenya aende, akiitwa Ghana aende. Kujibrand. Helicopter sisi tunaita ndege. Si ndio? Jaguar ambaye sasa hivi ni mbunge wa Kenya yule, kaimba muziki, sikanunua helicopter. Alikaa kwenye media akasema nimenunua jet au nimenunua helicopter. Vitu vinaonekana, kapambana, kama alikopa, alikopeshwa, alifenyeje, kitu kamwona jamaa yuko na helicopter, tukaamini hivyo. Lakini hakuweza kutupa kika kwamba nanunua kitu fulani, alafu mwisho wa siku hatukiona. Au tunanunua kitu fulani, mwisho wa siku tunakiona. Jaguar alikaa kimya. Mwisho wa siku tukaona tu siku iko mawinguni, au sio bana? Na vipepeo wake wanapepea, anapost. Tukaona kweli P Square wakanunua na wao chopa lao, tukaona kweli. Au sio bana? Sio uanze kutuongopea. Alafu alisema atanunua gari, ile gari ya nini? Nini Rose nini wanaita hizi? Iko wapi? Toka mwaka jana mwezi wa 12, mwezi wa 11 iko wapi? Ile gari kuna barabara ya kutembelea hapa. Tusidanganyane bwana. Ile gari kuna barabara ya kutembelea, tufanye haya, kuna Masaki, kuna Sinza, kuna wapi, kuna wapi. Ile gari kuna barabara ya kutembelea hapa Dar es Salaam. Maana kuna magari sio kwamba watu hapa au wafanyabiashara wanashindwa kununua. Wana uwezo wa kununua. Watu wana pesa bwana. Tena wapigi kelele. Uwaoni kwenye biskuti, uwaoni kwenye media, uwaoni wapi? Ila sasa kuna barabara. Kuna barabara hapa. Kwa nini wafanyabiashara wote magari yao ya juu? Ndio barabara zetu, miundombinu yetu ndio iko hivyo. Kwa hiyo nawaomba, hatuhitaji kudanganyana. Please naomba Watanzania, huu sio muda wa kudanganyana. Narudia tena, mafans wa Tanzania, sisi tunafuatilia mziki mzuri, tunapenda kitu monono. Lakini kwa mziki wa kudanganyana hatutofika mbali. Sawa? Tunahitaji mziki clear, mziki unaoonekana, mziki safi, mziki wa bila majungu, mziki wa bila tamaa, mziki bila kuwa na vichochezi vichochezi vya hapa na pale. Mziki.
Maana Dudu Baya anaonekana taila, sio taila yule. Anamaanisha kwa sababu ameshajua kabisa Watanzania wanapenda kuishi maisha kuwateka watu akili zao tofauti na wao wanavyofikiria. Mimi Chibaba namuelewaga. Na Chibaba sio chawa. Sababu Chibaba ana maisha yake. Sawa, ana majumba mazuri, ana magari ya kutembelea, akaunti yake anasoma, ana biashara ya vipuri, anafanya biashara ya magari. Sawa bana? Sio bangai yule. Na sio chawa kusema aende kwa Harmonize akamchawie chawie tu, hapana. Yule kwanza anajiweza. Ila Chibaba anaongea kitu ambacho kipo wazi. Umeelewa sijui? Na Chibaba anaongea vile kwa sababu gani? Upande wa pili wako zaidi. Wamemshindwa ALIKIBA. Wanakuja kwa HARMONIZE. Na HARMONIZE hivyo wamemshindwa, wanaanza kutuongopea. Na nunua jet. Na nyumba 126. Na nyumba sijui sehemu fulani. Na nyumba sehemu fulani. Mbona sema na watoto fulani? Mbona sema na mademu fulani? Sio kike? Zungumzia basi. Alafu maisha yako binafsi si atuhusu nini? Yaani wewe tufanye una nyumba 4 au tufanye una nyumba 100. Sasa tuhusu nini? Ukiniambia una nyumba mimi nitakuja kuchukua kodi hata chumba kimoja. Au unataka kuniambia mimi unanunua jeti ili nikuongezee viewers? Nikuangalie. Unasema una nyumba South Africa ili nikuongezee viewers YouTube, si ndio? Unasema una manyumba hapa Dar es Salaam 126 ili nikuongezee viewers. Nikuangalia, yaani mimi nipoteze ubongo wangu nikuangalia unaniambia una nyumba wewe? Bro, lengo gani atalolifanya Diamond miaka 60 mtu yote asiweze kufanya? Au hujaona post yake? Alafu mbaya zaidi, yeye mwenyewe ndo anaongea. Sio mimi, sio wewe unaniuliza. Yeye mwenyewe ndiyo anaongea. Au yeye mwenyewe ndo anapost. Ndio maana Chibaba mimi namkubali. Chibaba anasema hivi, vitu vyote ninavyoviongea mimi ametuaminisha mwenyewe. Sasa na B10, sijui B11, sijui B12, B10 sijui nini. Mdogo wangu, wewe unasijua B wewe? Mwigizaji maarufu wa Uturuki. Mwigizaji maarufu wa Uturuki. Huyu Kitugulu sijui nani sijui hapa sasa hivi ambaye Azam TV anamuonesha onesha baada ya Sultani bado Ndalavu. Yule mwigizaji yule wa Kitugulu yule ambaye tunaiona filamu yake saa 3 kamili, saa 4 mpaka saa 5. Yule mwamba yule, akaunti yake na kazi zake zote, kwanza akasoma vyuo tofauti Marekani, kasoma vyuo tofauti Uingereza, kasoma vyuo tofauti Italy. Ana madigrii ya kutosha, ana elimu za kutosha, lakini akaunti yake na kazi zake za movie, kutangaza vituo vya televisheni, uandishi wa habari na kila kitu, akaunti yake na B11. Bilioni 11. Bilioni 11. Sio T 11, bilioni 11. Alafu tunarudi kwetu hapa Tanzania, hata miundombinu, hata pesa yetu thamani yake ni ndogo. Unatuambia unakaa kwenye media na mafans tunakudanganya sisi, wewe unamiliki B 10 na uchafu au B 11 12 na uchafu. Wewe unajua B wewe? Haya, B 10 ndio unazomiliki wewe. Hizo B 60 za jetu unazitoa wapi? Tuende mbele, kuna mahesabu mengine ya kutoa na kugawanya ujue. Anasema na B 10. Si ndio? Jet B 60. Tena kima cha chini je, sijui jet ndogo sijui mashine ndogo, maana kuna mashine tofauti 5 6 7 au sio bana? Sijui 4 sijajua yani. B 60. Yeye account yake na B 10. Unajua ni muongo huyo? Ha? Ungetuambia una B 100 au B 90. Jet 60 tungeamini. Sasa hapa nimekutolea mfano mwigizaji maarufu ile Uturuki ambaye ana mavyeo, ana madigrii ya kila elimu aliyosoma hii duniani, akaunti yake na B 11 mpaka sasa hivi. Utajiri wake. Maana yake ni pesa ndefu.
Pesa ndefu
mno. Hawezi kumiliki. TRA mdogo wapi? PPCB mdogo wapi? Serikali ya Mama Samia mdogo wapi? Waandishi habari nyinyi mko wapi muda huu? Hizo pesa ninazosema zipo kwenye account, receipt zake ziko wapi? Proposal zake ziko wapi za TRA, za benki? Hizo B 11 ameweka benki za Tanzania, Ulaya? Tusidanganyane. Tusidanganyane. Tuishi maisha ya wasilia. Kama ipo ipo tu. Na kama utafika malengo ambayo unajidanganya utafika tu. Mbona HARMONIZE ametoka wapi? HARMONIZE katoka wapi? Katoka Kariakoo ya kuuza kahawa. Au sio? Kauza urembo. Au sio? Kauza sijui nini, kafanya biashara kibao. Mpaka anakutana Diamond. Sawa bana. Bado vitana Diamond akana jikuta. Unajua zile? Leo hii kwa HARMONIZE tuambie mimi, akamwambia mimi namiliki B5 account yangu. Au sio? Pesa sasa kwako. Sisi tunahitaji kazi.
Wewe umiliki magari 100, umiliki jeti 5, umiliki nyumba 300, umiliki watoto 100, wanawake wazuri kama akina Rihanna wale 90, sisi wala hatujali. Sisi tumekutoa sisi mchangani kwa sababu ya kazi, kabla hujapata hiyo demu. Tumekutoa chini kwa sababu ya kazi, kabla hujapata hiyo gari. Tumekutoa chini kwa sababu ya kazi, kabla hujapata hayo majumba unayotuongopea sisi. Tumekutoa chini kabla ya kukujua South Africa, wala jina la South Africa ulikuwa ulijui. Bro, tusidanganyane, nawaomba please. Na hadi nyinyi waandishi, nawaona sehemu tofauti tofauti mnapita. Hebu jaribuni kuchukua habari ambayo mkipeleka kwa mafansi watajifundisha kitu. Bando sasa hivi mjomba GB moja 3000, 2500. Sawa? Unamletea mtu habari kwenye YouTube, mwisho wa siku maskini Mungu baada ya kuchukua 3000 yake akaenda kula, anaenda kununua bando kwa sababu ya kuangalia uongo. Mungu hataki. Ndio basi mtemo Mungu anawapigia na dilana. Unaelewa? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Unasoma? Kwani maisha wanaoishi upande wa pili mbona safi tu? Kwa nini unataka kuongeza vitu vingine ambavyo haviwezekaniki? Unasoma? Alitudanganya ile Wasafi TV nyumba ya kwake. Mange Kimambi ndo kaja kutufungua sisi kwamba Watanzania msifungwe macho. Hiyo nyumba hivi akatuambia nyumba ya marehemu fulani, mtoto anasomeshwa kwa sababu ya hiyo nyumba, kodi hivi. Vitu kibao tukafungiwa hapa na Mange Kimambi. Au sio? Diamond Karanga alituambia kwake. Perfume Diamond Wasafi, sijui hoteli sijui nini. Viko wapi? Viko wapi? Una B11 vinafilisikaje hivi? Una B11 unashindwa kufungua kiwanda cha Diamond cha karanga. Una B11 unashindwa kufungua kiwanda cha pombe. Una B11 unashindwa kufungua kiwanda cha nguo. Uvae wewe peke yako ili usiigwe. Sio umesema unaigwa? Chukua B mbili tu, au sio bana? Nenda Kibada hapo viwanja vipo. Lete maengineer kufungulia kiwanda, wakutengezee nguo wewe tu. Sio kivaa wenzako unaiga. Si una hela? Kama una hela B hizo na hizo, au sio bana? Hiyo lozi nini hiyo bei gani hiyo? Si B moja na point tu hizi. B moja na point kama sikosei hivi, au sio bana? Changanua. Tusidanganyane.
Tusidanganyane.
Tusidanganyane na tusiishi kwa tamaa tamaa. Tamaa kweli binadamu wanayo, lakini kuna tamaa ya binadamu ya kufocus kwenye kazi. Sio tamaa ya kumuongopea mwenzako, sio tamaa ya kumwibia mwenzako, sio tamaa ya kumvua nguo mwenzako, sio tamaa ya kumsema vibaya mwenzako, sio tamaa ya kutaka kurudisha mziki wa mwenzako. Mungu akishapeleka pap, amepeleka. Na Mungu akishakupa wala achukui tena. Kishakupa enda kwa wengine. Watakayechukua hao watakayeishi nao, unawadanganya watachukua. Unajidanganya wewe una hela kadhaa cha leo watakuja watakusearch utachukua. Unajidanganya wewe akaunti yako unalipa kila baada ya masaa matatu, PCB watakuja watachukua chao. Unajidanganya nyumba za kwako, una nyumba zao watakuja watachukua chao. Mwisho wa siku unakuwa huna kitu. Mungu wangu sio Mungu tena, Mungu ashakupa bala mzee. Mwenyewe umeshindwa kujibrand.
Yeah. Bwana, hayo ni maneno ya manager wa saluni ya VIP Barber Shop, moja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni. Manager, tumeongea story nyingi sana. Kwa kifupi, nataka kufahamu watu ambao wanakutazama sasa hivi watambue kidogo huduma ambazo zinapatikana hapa, ili mradi mtu yoyote akitaka kuja maeneo haya hapa ajue kabisa anaenda kukutana na huduma gani hapa.
Hapa bwana, kuna huduma za aina tofauti tofauti. Sawa? Kuna kunyoa, kuna scrub, kuna body massage, kuna half massage, kuna pedicure, kuna manicure, kuna massage ya kichwa. Na hizo huduma tofauti tofauti, maana yake hizo scrub tunazozungumzia tuna tofauti tofauti. Kuna scrub ya tango, kuna scrub ya mbao, kuna scrub ya chumvi, kuna scrub ya mkaa. Kwa hiyo kuna scrub tofauti tofauti. Na mteja anapoingia hapa ofisini lazima achague kile ambacho anachokipenda. Hatutaki kumforce mteja afanye kitu ambacho hakihitaji. Anapofika hapa anachagua anachokihitaji. Na hapa ndani tuna ofisi mbili. Hii ni VIP barber shop. Lakini kuna kunyoa kawaida, kuna kuscrub kawaida. Halafu hapa tulipo ni room VIP. Sawa? Yaani ukiingia hapa ni kila kitu. Namaliza huku huku. Mmoja anakaa pale, mmoja anakaa hapa, tunafunga hapa, anaangalia taarifa habari huku na huku anaangalia taarifa habari huku. Huduma anayefanya huku anaipata huku. Sisi kamera kama unavyoona hapo, usalama wa leo hapo nje safi. Kwa hiyo karibuni sana wateja, karibuni mafansi wangu wa Konde Boy, karibuni mafansi wote wa muziki. So karibuni sana. Yeah.
Bwana manager, asante sana, tumepiga story nyingi, lakini watu watakaofahamu kwamba kwenye Instagram unakupata kwa jina gani?
Kuna Instagram ya ofisi ni VIP Barber Shop 01.
Instagram ya management Shigete Gwai ni Shigete Mteremko 01. Unanipata Instagram. Karibuni sana. FB VIP Barber Shop 01. Instagram VIP Barber Shop 01. Yeah.
Ya, bwana, kama ulikuwa unajiuliza ujamaa utampata kwa staili gani, kama hivi ambavyo amekwambia kwa majina hayo ambayo amekutajia kwenye platform hizo ambazo amekutajia, utampata kama ambavyo amekwambia. Kitu kikubwa ni kwamba unaweza ukaacha comment yoyote kwa stori zote ambazo tumezizungumzia hapa. Asante.